Wapo ambao wanalipenda kanisa, lakini licha ya kwamba wanalipenda kanisa, wana dhambi zao pia za siri siri, wanapambana nazo, wanahangaika nazo. Tuwaombee, tupunguze muda wa kuwasengenya, tuongeze muda wa kuwaombea. Muda wa masengenyo umezidi kuliko ule wa kuwaombea wa dhambi. Tuwaombee jamani, tuwahurumie, tuwe kama Yesu aliyesema hata mimi sikuhukumu. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa Mungu mtakatifu wa Mungu, lakini yule mama aliyefumania alivyoletwa kwake hakunyosha mkono juu yake. Hii haina maana kwamba nakupa ticket ya kuendelea na dhambi zako, hapana. Na wakumbusha wale ambao wanapenda kuwatenga wa dhambi, jani la mwisho la mti ni sehemu ya mti. Mdhambi yeyote Aliyeko kanisani wa mwisho kabisa, mdhambi wa mwisho kabisa, bado ni sehemu ya mwili wa Yesu. Kanisa ni mwili wa Yesu, na kiungo chochote cha mwisho kabisa, mdhambi wa mwisho, bado ni sehemu ya mwili wa Yesu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ni mdhambi aombewe, asaidiwe ili arudi kwenye kundi, asifukuzwe. Tumwekee mazingira ya kurudi, na akitubu tumuonyeshe kwamba ametubu, sio tunamkremisha kwa dhambi zake za zamani. Tunaanza kumkumbusha dhambi zake za zamani. Ukifanya hivyo, kanisa itakuwa sasa ni sehemu ya kuumizia watu. Lakini tukiwasaidia wale waliotenda dhambi wakamrudia Mungu, itakuwa safi sana.